Mheshimiwa Osanga, nilimpigia simu nikiwa kwa hii boma, nikamuelezea mambo ya matanga, akaniambia atanitumia 5,000 within a few minutes. Siku hizi naongea Kizungu. Within a few minutes, yani baada ya dakika kidogo atanitumia 5,000. I will send you money after a few minutes. So Mheshimiwa Osanga alifanya hivyo na akanitumia 5,000 na mimi nikakabidhi hizo pesa kwa Ombwayo na mama, zile zilibaki nilikabidhi mama. Kwa hivyo pia Osanga yeye anasema anakuja MP. Kwa majaliwa Mwenyezi Mungu ni demokrasi kupiga kura. Kama utaona uchague Osanga, lakini mimi nitakuja na Osanga ground. Munyodanga. Munyoda. Shomundu shotsi sangocha mire. Mimi nitakuja na Osanga na mimi nitatembea. Najua area MP ni Mheshimiwa Peter Nabulindo. Yeye ndio sitting MP. Lakini mbio zikifunguka kila mtu anaendanga mahali anataka. Kwa hivyo mimi natembea na Osanga. Na Osanga nimeona ni kiongozi ambaye amenipenda, ambaye pia anachangia. Leo angekuwa hapa lakini ako Kakamega kwa assembly. So Ombwayo, mimi nawapenda sana. Na mimi nimesikia huzuni. Ndio unaona hii boma nimekuwa hapa mpaka dakika ya mwisho kuchangisha, kufanya nini, sijaogopa. Lakini muniombee, Wednesday mimi naenda kotini kupambana na Ruto. Ati mimi nilishikwa kama nimesema, unajua kuna tofauti ya stupid na kuna tofauti ya be. Don't be. Don't be inamaanisha ulikuwa mwerevu sasa unaelekea. Mimi nilisema don't be. Sasa wananiekelea ati nilimtusi. Mimi sikimtusi, mimi nilisema don't be. Naye wakasema ati you are stupid. Mimi sikusema hivyo. Nilisema don't be. Yaani ulikuwa mwerevu sasa unaelekea kuwa nini? Na sio ni advice, maisha imefinya watu. Kwa hivyo mimi naenda kotini Wednesday. Na lawyer yako tayari. Na tutatwist hizo vipengele mpaka tuhakikishe tumetoka. Na mimi nitatoka nikiwa na Raila Odinga. Mimi sitishwi. Oh, nafikiria hii ni ya ujinga hii. Wewe jaribu mimi uone. Mimi najua nyinyi wamama wengine hapa si wazuri nyinyi. Mimi nawajua wewe. Mimi nawajua. Sasa tuko na wale matumbo inasiaga, usijaribu. Huwezi tembea na Raila ukuwe mjinga. Mimi ni kijana mwerevu. Na baba mahali alienda anaweza kuwa alinipeleka huko. Kwa hivyo ukijaribu utajionea kwako. Mimi nimesema na mchungaji, mimi nitaachia kwa sababu nimechanga hii matanga na nimeshughulika, bado nashughulika. Mimi mama nitakupigia pole yangu ya 1,000 kwa sababu mimi nimetembea sana. Na wewe ukifanya leta yule mheshimiwa wako mkubwa atoe 20. Hii safari mimi nimetembea sana. Wewe kama unapiga mdomo leta wako. Mama, unajua venye nimesaidia hapa na hiyo maneno, Mungu akufariji sana. Ndugu Isaac na ndugu Sila, tafadhali. Yesu Kristo ni mtu mzuri. Mimi naomba tu mgeukie kwa msalaba. Msalaba wa neema ni msalaba kitu ya maana sana. Mimi mwenyewe nimeokoka. Ukiona jeshi ya Raila, hii uniform ushaiona mtu naye hapa na mlungu. Wewe jaribu uone kama utalala ndani miaka yote. Mimi niliambia Kindiki, ukitaka kushika mimi enda ushike mwenye alitengeneza hii uniform ndio ukuje unishike. Kwa sababu yule alipewa license, mimi nikaenda kununua kwa sababu jeshi ya ba. Kwa hivyo hakuna mahali Ruto anaweza nipeleka na huyo Kindiki wake. Wewe kuja shika mimi juu ya hii uniform, na hii ni full soldier. Hii ni yule mtu ako tayari kupigwa risasi ndiye anavaa hii. Ukijua umelea watoto, rudi kwa nyumba yako. Sisi tulitoka nje. Mimi nimezaa, niko na watoto watatu, vijana wawili, msichana mmoja. So mama, nitakushukuru, nitapeana mchango yangu 1,000. Mungu akufariji. Alafu hawa wachungaji, mimi napenda kanisa. Hawa wachungaji pia nitaacha 500. Unajua sasa maisha imepanda. Mimi nang'ang'ana tu na sifanyi kazi. Kuna mahali nimeandikwa area MCA amekimbia, hata hajatuma mwakilishi. Ndio mimi nasemanga mimi ni acting MCA. Watu wengine wanasema nimeharibika kichwa. Mimi si mwenda simu. So wa mchungaji nitakuachia 300, 500, sorry. Uende.
Si mimi ni mzuri? Si mimi ni kijana yenu? Mnanipenda? Wamama mnanipenda? Najua wazee wapigangi kura sana, lakini nyinyi wamama ndio mnapiga kura na nyinyi ndio mnachagua kiongozi. Sasa nyinyi wamama nikitoka mnifate kidogo. Tupate kitu kidogo. Si ndio hiyo? Si mimi napenda wamama sana. Nyinyi ndio mlinibeba miezi 9 kwa tumbo. Kama na watu wangefanya abortion, mimi singezaliwa. Lakini sasa na watu walivumilia. Na si na watu peke yake, ni wewe ndio ulibeba hiyo mimba. So mimi napenda wamama, tutatembea pamoja, mnitafutie kura, muhakikishe ya kwamba mwendazimu huyu wanadharau ndiye ako kwa uongozi. Na mimi nitawasaidia. Wale wamama wanauza sukuma kama na mboka, tutengeneze dili venye watapanuka. Juu sasa uweze letanga tu sukuma ya 500 500, miaka 10 unaletanga tu ya 500 500. Mimi sitaki. Nataka promotion iende juu. Sawa sawa. So nitarudisha kipaza sauti kwa Ombwayo. Na mimi Ombwayo, mimi nataka nikwambie. Mimi nataka nikwambie. Mimi saa hii 2027 bado iko mbali. Na mimi najua watu wengi watakuja kutongoza. Ni mwana ni jirani yevula. Na kao karula kilo 2. Na ka jirani karula kilo 10. Notyo kuruke wa jirani. Mukubera yevule kilo 10. Shoruke uwo uno. Sasa wewe usiniache uende huko ati kwa sababu ya uzito ya mtu. Tutembee pamoja. Na inaweza kuwa mambo ya ajabu, uende huko ni wamwage chini nyinyi wote. Tena ukuje kunisumbua. Mimi nitapiga wewe viboko nikwambie rudi huko. Saa hii tutembee pamoja. Saa hii ndio tunapanga ofisi. Januari mimi nitakuja kupanga ofisi yangu ya ground na nitaanza na hii nyumba ya Tako. Kwa sababu mmekuwa pamoja na mimi. Sawa sawa, asanteni sana.
Asante Bwana Okanga, asante sana ndugu yangu.